15 million members, empowered to learn, to create, to grow, to harvest, to lead, to dream. Equity. Karibu member.
Namna tumai hujambo popote ulipo, karibu katika taarifa zetu siku hii ya Jumapili. Jina langu ni Harith Salim. Yapo mengi ambayo tumekuandalia siku hii ya leo, lakini kama kawaida, kwanza tupate vidokezo. Watu wawili wafariki baada ya jengo kuporomoka Kitengela. Bei ya unga mahindi yafika shilingi 250 kufuatia mzozo wa uagizaji mahindi katika kituo cha mpakani Namanga.
If you can't be identified biometrically, then you'll be identified alphanumerically. And this then means all you need is an ID. No voter will be turned away.
Na tume ya IEBC yakariri kwamba hakuna atakayezuiwa kupiga kura katika uchaguzi mkuu ujao. Naam, tunapokea taarifa hizi kwa ishara kwa hisani yake Ann Wangechi, na tunaanza na taarifa za kusikitisha ambapo watu wawili wameaga dunia baada ya jengo la ghorofa tatu lililokuwa likiendelea kujengwa kuporomoka katika sehemu ya EPZ huko Kitengela, kaunti ya Kajiado. Miili ya wawili hao iliondolewa katika vifusi vya jengo hilo wakati wa shughuli ya uokoaji. Kulingana na wale walionusurika, jengo hilo lilikuwa likiharakishwa kujengwa bila kuzingatia masharti ya ujenzi.
Hii ndio iliyokuwa taswira katika sehemu ya EPZ mtaani Kitengela mapema leo. Sehemu ya jengo hili liliporomoka wakati ujenzi ulipokuwa ukiendelea na kuangukia mafundi.
Mimi nilikuwa juu. Nikiwa juu kuko na watu walikuwa chini wakifanya kazi chini. Sijajua chini ni nini imeendelea. Nimesikia tu ghorofa imeteremka nikiwa second floor.
Jengo hilo linalodaiwa kumilikiwa na mhubiri wa eneo hilo lilinuiwa kutumiwa kama shule ya msingi.
Tunalia sana sisi kama jeshi ya Nduthi na tunasikia eti itakuwa shule. Sasa hii ingekuwa example ya watoto wetu kwanza wangeenda.
Mimi ningependa mwenye anasimamia hii nyumba huyo ndiye ako na makosa, kwa sababu unaona engineer na contractor ameunda kitu, ona chuma inakaa ndogo, waya inakaa waya hii.
Baada ya saa kadhaa za kuwatafuta wale waliofunikwa na vifusi, mwili wa msimamizi wa ujenzi huo na mfanyikazi ulipatikana.
Tuko na mainjinia wote wa county, mainjinia wa NCA ambao pia wanahitaji kuwa kwa ground wakiangalia kwamba kama ile mijengo ambayo wameapprove inafanywa vile inahitajika ama zile chuma zinazotumika ni chuma zinahitaji ambazo zinafaa.
Naibu kamishna wa kaunti ya Isinya Justin Musau alishtumu kisa hicho na kufariji familia zilizofiwa.
Tutawajia wataalamu wa ujenzi, engineers, building engineers and structural engineers waje watathmini ni nini kimeendelea ndio nyumba hili liporomoke.
Wakazi wamelaumu serikali ya kaunti ya Kajiado kwa kuruhusu ujenzi wa majengo yasiyoidhinishwa na kumlaumu mwanakandarasi. Ruth Wamboi, Darubini Wikendi.
Sasa bei ya mfuko wa kilo 2 wa unga wa mahindi huenda ikagharimu zaidi ya shilingi 250 hivi karibuni iwapo serikali haitotatua mzozo unaohusisha stakabadhi katika kituo cha mpakani cha Namanga ili kufanikisha uagizaji wa mahindi kupitia nchini Tanzania. Mwenyekiti wa chama cha wenye viwanda vya usagaji wa nafaka Ken Nyaga amesema mamia ya malori ya kusafirishia mahindi kutoka Malawi, Tanzania na Zambia yamekwama katika kituo hicho cha mpakani, na ongezeko la mahindi yanayouzwa nchini Sudan Kusini kutoka humu nchini pia imezidisha uhaba wa mahindi humu nchini.
Bei ya rejareja ya unga wa mahindi imepanda kwa kiasi kikubwa, huku pakiti ya kilo 2 ikigharimu zaidi ya shilingi 200. Wasagaji wa mahindi wametahadharisha kuwa bei ya unga huenda ikapanda hata zaidi kuanzia wiki ijayo kutokana na uhaba wa mahindi unaoendelea kushuhudiwa.
Have maize in this country. We have seen the prices escalating from around 3,000 last month up to around 6,500 as at today.
Wasagaji wa mahindi wamesema mahindi iliyoagizwa kutoka Tanzania, Malawi na Zambia yamekwama katika kituo cha mpakani cha Namanga kutokana na masuala ya stakabadhi.
Try to talk with the regional governments, especially the government of Tanzania, Malawi, and Zambia, to try and see whether some of the cross-border restrictions that are there can be waived, especially for us millers and traders in Kenya, so that we can be able to buy this maize. Even from Tanzania, so many trucks have not been cleared from their side to come to Kenya. And this is due to some of the restrictions that are there.
Aidha, Nyaga amesema ongezeko la gharama ya usafirishaji kutokana na bei za juu za mafuta limesababisha bei ya kilo 90 ya mahindi kupanda hadi shilingi 6,000, hali inayosababisha bei ya juu ya unga wa mahindi. Uchunguzi uliofanywa na shirika la utangazaji la KBC unaashiria kuwa pakiti ya kilo 2 ya unga wa mahindi uliochungwa chungwa inauzwa kwa kati ya shilingi 204 na 210, huku ule wa ubora wa kiwango cha juu ukigharimu shilingi 30 zaidi.
I think this is a situation that we need to embrace ourselves for until maybe the government sees what mitigations they are going to take and see what they are going to do about the issue. Otherwise, if then we have to wait, we need to wait until September when the farmers will be harvesting. Yeah.
Bei za unga wa mahindi zilikuwa takriban shilingi 145 mwezi uliopita na shilingi 138 mwezi Aprili. Amesema wasagaji wa mahindi hawana uwezo wa kuagiza mahindi kutoka mataifa yasiyo wanachama wa shirika la COMESA licha ya kutolewa kwa fursa ya uagizaji wa nafaka hiyo mwezi uliopita kutokana na masharti ya 100% ya uagizaji wa mazazi kisaki.
It's about the importation period. It was a bit short. Two, the specification that was required is a specification you cannot get it globally. So we had requested them to try and amend, at least we have a EU standard instead of a 99.9 GMO, because now it's quite difficult to get it.
Amewahutumu wakulima kwa kuzuilia mahindi na baadhi ya wafanyabiashara kwa kuuza mahindi yote yaliyoko nchini Sudan Kusini kwa shilingi 7,000 kwa kila ngunia ya kilo 90. Caroline Njenga, Darubini.
Na Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka imetoa hakikisho kwamba hakuna mwananchi atakayezuiwa kupiga kura ifikapo tarehe 9 mwezi Agosti, huku akitetea matumizi ya vifaa vya kielektroniki kama njia mwafaka. Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati alisema mfumo wa awali wa kuthibitisha wapiga kura hautatumika mwaka huu. Aidha, Chebukati amesema ununuzi wa vifaa vya uchaguzi unaendelea isipokuwa karatasi za kura ambazo zitanunuliwa mwishoni mwa mwezi huu baada ya kukamilika kwa shughuli za kutatua mizozo ya uteuzi. Mwanahabari wetu Anburu na habari zaidi.
Suala la uthibitishaji wa wapiga kura limekuwa donda sugu na kuinua malumbano baina ya wawaniaji na tume ya IEBC, huku wawaniaji wakipinga matumizi ya mbinu ya kielektroniki.
Akizungumza wakati wa mkutano wa mashauriano na wahariri kuhusu kujiandaa kwa tume hiyo, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alisema atafuata agizo la mahakama kwamba njia ya kielektroniki ndiyo itakayotumika.
The complementary system of voting is identification by alphanumeric search, and that is what the commission is saying, that if you can't be identified biometrically, then you'll be identified alphanumerically. And this then means all you need is an ID. No voter will be turned away.
Kadhalika, Kamishna Abdi Guliye alihakikisha kufaulu kwa mfumo huo wa kielektroniki.
The failure rate for fingerprint identification is low, expected to be low, because we take 10 fingers, 5, 5, and you only need one finger, one of the 10, to identify. So if this one, first one doesn't work, you have 9 other options. And once you are identified by any of the fingers, your details pop up to the screen of the gadget.
Tume hiyo itakutana na wawaniaji wa urais siku ya Jumatano juma lijalo ili kushughulikia mzozo uliopo. Kuhusiana na kukabiliana kwa ghasia za uchaguzi, Chebukati hakukubaliana na agizo la mahakama lililozuia tume hiyo kutekeleza maadili ya uchaguzi.
So this committee is important. It deals with instant cases because the commission is the only one seized with the power to enforce this code of conduct. If we take it to the normal courts and follow the normal rules of evidence, you can imagine how long that's going to take. And meanwhile, election cannot wait because the processes must go on. So we have appealed against that decision by the High Court, and the matter is coming for hearing next week. We hope that it will be determined sooner or later.
Iwapo mfanyikazi yeyote wa tume hiyo atashukiwa kwa kuvuruga sajili ya wapiga kura, basi uchunguzi wa kina utafanywa.
For instance, there is one person who enrolled 47 times using their own biometrics. But today registers as Marjan, tomorrow registers as Nyangaya, using their own biometrics. So it means that they can actually be able to go and vote 47 times. But we are able to cut them through the deduplication process. We are not just going to leave them like that. We are going to look at this information, also hand them over to the direct, to the respective agencies, because they are not internal, they are actually external. So we are not just looking at internal, but we are also going to look deeper at the external perpetrators to make sure that action is taken against them.
Mikakati muhimu ya usalama imeimarishwa katika mfumo huo. Nikiripotia Darubini Ijumaa kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Ann Mburu.
Na dakika 10 zimepita baada ya saa 1 saa za Afrika Mashariki. Awamu ya kwanza taarifa zetu inakamilikia hapo, tunakwenda mapumzikoni, ila yapo mengi tunarejea nayo hivi punde.
Wakati unapotunza upendo na utamaduni, ni Valon, ni halisi halisi, inakuwa tundo, tundo la maisha. Valon, ni halisi.
Our arts and entertainment industry has evolved over the years.
It is at such times that our destinies are written. Will we rise up in courage or die in cowardice?
Who are the movers?
And shakers in film and theatre. Get trendy as we review locally produced films and stage drama every Wednesday at 9 p.m. on Cinemas and Theatre.
Brought to you by the Kenya Film Commission. Film Kenya, Capture Africa.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Na Mahakama Kuu imekatalia mbali ombi la kusikiliza rufaa 9 zilizojumuishwa kupinga uwaniaji wa watu ambao uadilifu wao unatiliwa shaka. Jopo la majaji watatu David Majanja, Chacha Mwita na Mugure Thande lilisema kwamba walalamishi hawakuzingatia utaratibu ufaao, kwani masuala kama hayo yanapaswa kusikilizwa na kutatuliwa na tume ya uchaguzi kabla ya kuwasilishwa mahakamani. Kwa taarifa hizi na nyingine ni katika mseto ufuatao katika Mizani ya Haki.
Mahakama iliamua kwamba rufaa zinazohusiana na uteuzi wa Mike Sonko, Paul Thang'wa na Samuel Arama kuwania nyadhifa mbalimbali hazikuwasilishwa kuambatana na utaratibu ufaao, na kwa hivyo ikakatalia ombi la kusikiza na kutoa uamuzi. Mahakama ilisema kwamba lazima utaratibu ulioanzishwa na kushirikisha tume ya IEBC ukamilike kabla haijaanza kusikiliza. Haya yanawadia wakati Sonko na Thang'wa wakiwa wamezuia kuwania nyadhifa kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi wa 8.
The court has rendered itself and said that the petition were prematurely filed, that the petitioner should have gone to court after the IEBC has dealt with the eligibility question of the governor. But fortunately, the IEBC has already now exhausted its position. They have rendered themselves that Governor Sonko, or Sonko, actually, let me not call him governor, he's Sonko, is not eligible to vie. And of course, Sonko has gone to the High Court, and as we speak, we are enjoining in that suit in the High Court, in the petition in the High Court, just to make sure that we put these things into the proper perspective.
Kwingineko, wakili Suyianka Lempaa ameiandikia rafa tume ya elimu ya juu kuitaka kubatilisha cheti cha shahada cha Patrick Ole Ntutu anayewania ugavana katika kaunti ya Narok. Lempaa anadadisi ni jinsi gani Ntutu aliweza kusomea shahada ya masuala ya biashara licha ya kupata alama ya D kwenye mtihani wake wa kidato cha 4. Linchalo, Darubini.
Na mabadiliko ya kina katika halmashauri ya ukusanyaji ushuru yameziba mianya ya ukwepaji kulipa ushuru na kupanua wigo wa ushuru kuambatana na ajenda maendeleo ya Rais Uhuru Kenyatta. Kwa manufaa ya mwananchi, ukusanyaji ushuru umeongezeka tangu mwaka 2013 huku halmashauri hiyo ikitumia teknolojia ya kisasa katika utekelezaji wa majukumu yake.
Katika miaka ya awali, Kenya ilikabiliwa na tatizo la ukwepaji kulipa ushuru. Hii ilihujumu malengo ya nchi ya maendeleo. Lakini mwenendo huu hasi umepungua kwa kiasi kikubwa katika miaka ya hivi karibuni, kwa mujibu wa mamlaka ya mapato nchini KRA.
Kwa kipindi cha miaka 7 iliyopita tumeshuhudia ongezeko la ushuru kwa asilimia 66.7.
Alipochukua hatamu za uongozi, Rais Uhuru Kenyatta alizindua sera mpya za ukusanyaji ushuru ambayo imefanikisha juhudi hizi.
Through the consistent payment of taxes by millions of Kenyans, that my administration has managed to successfully see one of the most audacious transformations in governance, from a centralized system to a devolved system of government in 5 short but extremely intense years.
Aidha, hii ilipelekea kuzinduliwa kwa mbinu za kisasa za kufuatilia ushuru na kuhakikisha hakuna anayekwepa kutekeleza wajibu huu.
Hii skana imesaidia idara ya customs kukagua mzigo na imewezesha kuona concealment zile ziko ndani ya container, na kwa hivyo imeifanya tax evasion iwe ngumu kwa wafanyabiashara.
Kando na miaka ya nyuma, rais amekuwa akisisitiza kuwepo kwa njia mbadala za kusuluhisha mizozo inayohusiana na ushuru.
Wakati mzozo unapotokea, huwa wale ambao wamepatikana na hiyo shida wanakuja kwetu Katika ile nia au lengo la kutaka kutatua mizozo yao. Lengo letu ni kwamba tuwe na makubaliano, ile pesa ambayo mlipa ushuru anapaswa kulipa alipe. Kama commissioner ameitisha pesa ambazo mlipa ushuru hapaswi kulipa, basi anatupilia mbali.
Mabadiliko haya yameongeza mapato ambayo yamesaidia serikali ya Rais Kenyatta kufadhili miradi mbalimbali ya maendeleo humu nchini.
Indeed, taxes are the fuel for the development engine. And as an independent and sovereign state, and in order to ensure that we remain respected as such, we must strive to finance our development agenda from as much as possible our own domestically generated resources.
Na Kenya imekumbwa na uhaba mkubwa wa damu na kwa sasa inaweza kukidhia asilimia 20 ya mahitaji ya damu humu nchini. Shirika la Kitaifa la Utoaji Damu limetoa wito kwa Wakenya kujitokeza angalau kutoa damu. Shirika hilo litaandaa mkutano mwezi huu ili kuangazia sera na sheria za udhibiti utoaji damu humu nchini.
Kulingana na shirika la kitaifa la huduma za damu, kuna mtu anayehitaji damu kila baada ya dakika 10 humu nchini. Hata hivyo, bado kuna wasiwasi kutokana na hali ya hifadhi ya damu kuendelea kudidimia, huku baadhi ya familia zikilazimika kusubiri hadi wakati kuna hitaji la dharura ili kutoa damu. Tunakutana na Simon Wawasi akitoa damu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Wawasi anasema licha ya kutoa damu mara kwa mara, leo ana mgonjwa hospitalini anayehitaji damu kwa dharura.
Tuko na mgonjwa hospitalini, so tumekuja watatu na imebidi ile hali yuko, imebidi tuje tufanye blood donation. Kama Wakenya tusingoje mpaka kumetokea dharura ndio tunatoa damu. Iwe tunatoa kama unaweza hivi.
Kulingana na shirika la afya ulimwenguni WHO, nchi inafaa kuwa na zaidi ya painti 500,000 za damu kila mara kwenye hifadhi yake. Hata hivyo, Kenya ina takriban painti 297,000 za damu kwenye hifadhi yake.
When you donate 1 pint of blood, you have saved more than 3 to 4 lives. Because when you get that 1 pint, we can always prepare different products which can be used for different ailments.
Your one unit can go to at least 4 or 3 other people, whether a child, a mother, an old man, a person who has cancer, somebody who has like renal failure, anyone who requires it.
Shirika la kitaifa la huduma za damu humu nchini litaandaa kongamano kuanzia tarehe 28 hadi 30 mwezi huu ili kuamua kuhusu hatua zitakazochukuliwa. Kongamano hilo ambalo ni la kwanza la kipekee barani Afrika litajadili jinsi ya kudhibiti utoaji damu na viungo vya mwili.
How many of us can say that if anything happens to me, I'm ready to donate my cornea, I'm ready to donate my kidney, I'm ready to go donate my liver? Because as Kenyans, what we know is that we always bury even the things which can be used, which can be helpful to the other people.
Nancy Okware, Darubini.
Asilimia 56 ya barabara ya mkato ya Dongo Kundu inayojengwa kwa gharama ya shilingi milioni 24 imekamilika huku uzinduzi wake ukitarajiwa kufanyika mwaka 2024. Waziri wa Uchukuzi James Macharia amesema Hazina Kuu imetoa fedha za kuharakisha mradi huo ambao utaunganisha maeneo ya kaskazini na kusini mwa pwani ya Kenya. Macharia alisema serikali itatumia shilingi bilioni 2 kuimarisha mfumo wa uchukuzi wa reli mjini Mombasa ili kuunganisha na reli ya kisasa.
Serikali inaharakisha utekelezaji wa miradi muhimu ya maendeleo katika eneo la Pwani, lengo kuu likiwa kuhakikisha mengi yamezinduliwa mwezi ujao. Miradi hiyo imebadilisha kwa kiasi kikubwa mandhari ya mji wa Mombasa na inatarajiwa kupiga jeki shughuli za kiuchumi hususan katika sekta ya utalii. Mradi wa barabara ya mkato ya Dongo Kundu unaendelea ilivyotarajiwa huku ujenzi wa daraja la Mwache ukikaribia kukamilika.
You can see the kind of transformation, not just of this area of Changamwe, but also the city of Mombasa in terms of accessibility. But the transformation is what will be key. In terms of tourism, Mombasa will actually achieve A different status.
Kwingineko, ujenzi wa eneo la viwanda vya bidhaa za kuuzwa katika mataifa ya nje katika kaunti ya Taita Taveta unatarajiwa kuanza baadaye mwaka huu. Gavana wa kaunti hiyo Granton Samboja amesema serikali itaunda mbinu kabla ya kufungua eneo hilo kwa wawekezaji wa humu nchini na wa kigeni.
Leo tuikabidhi na EPZ ianze kujengwa rasmi kuanzia leo. Tumetoa eka 241 kwa EPZ.
Taita Mwishowe, mpango wa kubuni nafasi za kazi katika uwanda wa kidijitali umewawezesha vijana wengi walio na ujuzi kupata ajira za mitandaoni. Katibu mkuu mwandamizi wa Wizara ya Teknolojia ya Mawasiliano Maureen Mbaka amesema serikali imeweka mikakati ya kuboresha utaalamu wa kidijitali unaohitajika katika ulimwengu wa sasa.
Globally, many countries invest a lot in online work through infrastructure and policies, and they are generating quite a lot of revenue in billions in their respective economies, and that is our ultimate goal.
Nduta Mukami, Darubini.
Top sports attractions on KBC Channel 1. In July, Kenya Morans face off against the DRC, Egypt and Senegal in the FIBA Basketball World Cup African Qualifiers in Alexandria, Egypt from 1st to 3rd of July 2022. Also in July, Kenya plays South Africa in Rugby League Test matches in Nairobi with the return fixtures set for October. Still in July, watch the World Athletic Championships from 15th to 24th July live from Oregon, USA, as Kenyan athletes seek glory. Followed by the 22nd Commonwealth Games from 28th July to 8th August, live from Birmingham, England. In August, join our coverage of the World Athletics Under-20 Championships from the 1st to 6th of August 2022 from Cali, Colombia. Then, in November, catch the World Half Marathon Championships on 13th November from Yangzhou, China. Now that's what sets us apart as KBC Channel 1, your true sports partner.
Naam, tunaye Lemoka hapa moja kwa moja katika spoti, lakini Lemoka, nasikia kwamba unajua ni msimu wa uhamisho sasa hivi. Nasikia Neymar PSG inataka kumpiga bei, wanasema kwamba gharama imekuwa kubwa, Messi yuko kule na wengine wengi tu ambao kima chao kiko juu sasa hivi. Unajua Neymar alikuwa miongoni mwa wanaolipwa zaidi duniani katika mchezo wa soka. Kwa hiyo inasemekana kwamba huenda akaja katika ligi ya Premier Uingereza na Chelsea, kulingana na tetesi, huenda wakamsajili Neymar. Umeyasikia haya?
Bila shaka Neymar, kuna Neymar, kuna Mbappe, wanamuita Mbappe lakini ni Mbappe. Kunaye pia Fabio Vieira ambaye anajiunga na Arsenali. Yani ni tetesi ambazo zipo, lakini kwa sasa tunafuatilia tu kuona mwaka 2022, mwaka 2023 msimu huo utakuwa vipi?
Tupe mengine.
Shukran sana mtazamaji, hujambo na karibu sana katika Darubini Michezo. Mimi ni Art I Lemoka na tuanze na taarifa zinazohusiana na mashindano ya Jumuiya ya Madola ambapo bingwa mara mbili wa dunia Hellen Obiri alitumia muda wa dakika 31 na sekunde 50.22 kushinda mbio za mita 10,000 za wanawake wakati mashindano ya riadha ya kitaifa ya majaribio katika uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani, Nairobi. Wakati huo huo, Nicholas Kimeli alitumia muda wa dakika 13 na sekunde 1 kushinda mbio za mita 5,000 za wanaume na kujiunga na kundi lililofuzu.
Look at the arm movement. Everyone is there as they take that bend. Just take a
Hellen Obiri alitawala mbio hizo kutoka mwanzoni. Bingwa huyo wa dunia alitawala kundi la kwanza lililowajumuisha Sheila Chepkirui, mshindi wa nishani ya fedha kwenye mashindano ya riadha mwaka 2019 Margaret Chelimo.
Obiri alifika utepeni kwa muda wa dakika 31 sekunde 50.22, naye Sheila akamaliza wa pili, huku Margaret Chelimo akiridhika na nafasi ya tatu.
Nimeona ni vizuri at least kuja kupata the upcoming hiyo motivation, wakiona Helen ako hapa huwa wanasiona vizuri. So nimesema sababu ya speed huwa naenda road races, sometimes I need speed. So nimekuja at least nione venye mwili iko.
Kwenye mbio za mita 5,000 kwa wanaume, Nicholas Kimeli alichukua muda wa dakika 13 na sekunde 1 kumaliza wa kwanza mbele ya Jacob Kirop na Cornelius Kemboi waliochukua nafasi za pili na tatu mtawalia.
The race was good. We have enjoyed the best. The best was not too far, too tough. It was not sunny. It was so cloudy, humid. So the weather was so perfect. It's allowed me to run very easy today for today to qualify for World Championship in Oregon come next month.
Katika fainali ya mbio za 400 kwa wanaume, Emmanuel Korir ambaye ni bingwa wa Olimpiki katika mbio za mita 800 aliibuka mshindi kwenye mbio zilizokuwa na mvutano mkali ambazo zilimpelekea William Ryan kukosa kushiriki. Mashindano hayo yatakamilika kesho katika uwanja wa kimataifa wa michezo wa Moi Kasarani.
Na mbio za kitaifa za majaribio ambazo zinafanyika huko Kasarani hiyo kesho, pia KBC Channel 1 itakuwa inakuletea mubashara majaribio hayo ya mbio hizo za kitaifa kuwateua wanariadha watakaowakilisha Kenya katika mashindano ya riadha ya dunia yatakayoandaliwa huko USA, Oregon. Alafu kisha baadaye mashindano ya Jumuiya ya Madola yataandaliwa nchini Uingereza huko Birmingham. Naam, dereva wa mbio za magari kutoka Finland Kalle Rovanpera anaongoza kwenye mbio za magari ya WRC Safari Rally Kenya baada ya Sebastian Ogier aliongoza jana kukumbwa na matatizo ya gurudumu. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Rovanpera alishikilia nafasi ya 11 jana jioni baada ya gurudumu la gari lake kupasuka kwenye siku ya kwanza, lakini akaanzisha pambano kali kwenye mkondo wa leo ulio